Shirika lisilokuwa la kiserikali la Sight of Relief limejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya maradhi ya mtindio wa ubongo au kipenda cerebral palsy wa kimombo, siku ambayo basi husherekewa kila Septemba 5. Shirika hilo limesaidia idadi kubwa ya wagonjwa hapo kupitia kampeni na miradi mbalimbali kwa kuhamasisha jamii kuhusu maradhi ya mtindio wa ubongo ili kuzuia unyanyapaa katika jamii. Hata hivyo, wazazi wamehimizwa kujitokeza na watoto ili kupata usaidizi kutoka kwa mashirika na idara husika.
It's important as an organization and even as the world, as a country, to celebrate this day because it's during this day that we highlight the challenges that persons with cerebral palsy disability face. It's at this day that we try to come together as stakeholders and show the world what we can to enable these persons with cerebral palsy have a normal life just like their counterparts who doesn't have this kind of disability. Cerebral palsy disability is a disability condition which is very severe. Mostly people who have that condition, it's severe, and you find that it's a demanding disability because the children or the persons who have this kind of disability, they have to be on medicines, they have to be using diapers and other essentials, which they are very costly. And to their caregivers or their parents, you find that if someone is not working or it's even working, it's not affordable for them to cater for these special children or these special, special people, diet and medicine and the diapers.
Okay, chenye ningependa kuambia wazazi hapo nje ni kuwa watoto wa cerebral palsy ni watoto kama hao wengine. Pia tusiwabugue, tusiwaweke kwa manyumba, tuwatoe nje. Wako na rights zao za kwenda shule, wako na rights za kufanya vitu zingine za kawaida vile hao wengine pia wanavyofanya. So tuwapatie the rights, their rights, as tuwatoe nje, tusiwafiche manyumbani, because hata kama wako na hizo changamoto, kuna wengine wako na basic skills ambapo wataweza jifanyia vitu zingine, sio wote ambapo wako na hawezi jifanyia.
It is quite good to celebrate today because it creates awareness. Here is where the parents will see the need of bringing the kids to school. So here is just awareness. Accept the condition and also people to create what is called fund, because they require a lot. Remember the wheelchairs, they require speech therapy.
Naweza himiza pia wamama wengine wenye wanaweza, mama ma parents wengine wanaweza kuwa na watoto kama hao, wasiwe wanawaficha kwa nyumba, wanawatoa nje at least wajulikane, wako na right pia ya kukaa na wale wengine. Sasa kama huyu wangu yeye huenda shule pia anakaa na wale wengine, saa zile hajalemewa, juu kuna masaa hulemewa hadi unapata kwenda shule ni shida.